Jengo hili limekuwepo kwa miaka na mikaka. Ukumbi wa madhurui, Ngome ya Yesu ilijengwa na Wareno miaka zamani iliyopita. Unaweza ukaangalia na walikuwa wakikaa pahala hapa. Portuguese wall painting, Wareno wamechora ndani humu. Inavutia, inapendeza. Ndugu hawa walijenga majengo kusudi yaishi milele. Matofali waliotumia na simenti waliotumia inashangaza, ndugu Mswahili. Ni majengo lakini ni maumivu vile vile, namna babu zetu walivyotendwa inda na tadi na Wareno ni maumivu. Tazama mizinga, ilikuwa ni ngome ya kuwaficha Wareno. Sasa imebaki kuwa ni historia. Watu kutoka maeneo mbalimbali hufurika kama ndege kuja kushangaa Ngome ya Yesu. Imekuwepo kwa miaka mingi sana, ndugu Mswahili, nami nimefika kujionea historia kwa macho yangu mwenyewe. Tangu nikiwa darasa la 4 nilipata kusikia habari juu ya Ngome ya Yesu. Ni majengo lakini ni maumivu, namna ambavyo wazee wetu walitendwa inda na tadi, walitendwa makri na tara. Tunatazama, tunasimulia majengo yaliyokuwepo kwa miaka na mikaka. Historia ina hali ya kujirudia. Tusipojifunza kutokana na historia, yatatupata tena aliyowapata babu zetu kwa miaka na mikaka. Langu jina ni Joramu Nkumbi wa Badu wa Katabahu Fakir, nayuka huku nikiweseka kiwenda wazimu. Na